Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Emi.
Umependeza, umetokea wapi leo mpaka mmoja kuangalia mchezo wa Simba?
Gongo la Mboto.
Gongo la Mboto.
Yeah.
Leo nadhani Simba ataondoka na ushindi wa mabao mangapi?
Matatu.
Oyo!
Kwa nini unakuwa unajiamini namna hiyo?
Najiamini 100%.
Sababu za kujiamini?
Sababu tuna kosi kizuri.
Eh?
Kosi chetu kizuri, tumetoka kimataifa, tumepata challenge kubwa sana. Kwa hiyo tukija hapa nyumbani kombe hapa ni la kwetu, sawa. Kwa hiyo Yanga wenyewe wamejiaminisha, wamekuja wengi, lakini kitakachotokea hawataamini macho yao. Kama mwenyekiti wetu alivyoongea, afisa habari alivyoongea, hawataamini macho yao. Pia dakika 90, twendeni tukashuhudie.
Au vipi?
Haina kelele.
Poa poa.
Simba nguvu moja.
Good, good.
Can we make some interview?
Like, how long is going to take? I need Vuvuzela.
Almost 1 minute.
Okay, yeah, go on.
Okay. How are you?
I'm all right, thank you.
What's your name?
Darius.
That is from where?
Polandi.
From Poland.
From country of Lewandowski, my friend.
Okay. You came today to watch the derby of Kariakoo. What do you expect?
Well, already the atmosphere is amazing here. I never been in such an important game in Africa, and biggest city of Tanzania, biggest stadium, and two leading teams fighting each other, which is something great.
You support which team?
Yanga.
So you're Mwananchi?
My bossy, she's Simba, I'm Yanga. So we're keeping the balance in the nature.
Who is your boss?
My wife, of course. Who's your boss?
Thank you very much. Say something about the game, about the fans of Yanga.
Well, I hope we're going to win. I hope Yanga's going to win. But I hope everyone's going to have good fun. It doesn't matter of the score.
Thank you very much.
Thank you very much, sir.
You?
Can we make some interview? 1 minute. Only 1 minute.
What do you want to know? That Simba is going to win?
Yeah, of course.
Yeah?
What's your name?
Marko.
From where?
Croatia.
From Croatia.
Yeah, Luka Modric.
Came to. What do you expect?
2-1 for Simba.
Why are you support Simba?
I like the colors. I came here to live here. I like the colors. This is not my first game. I'm watching almost every game of Simba. I like it.
Oh, okay. So it's not your first game.
No, it's not.
Okay. Do you think Simba are gonna win? How? 2, 3, 2-1.
2-1. 2-1. Yes.
Which player do you expect a lot from the field?
I don't remember by the name. I just remember by the numbers because when I watch, it's hard to number 9 and 10, I think, right?
Which number? Okay. Say something to the fans of Simba about today.
Go Simba, go Lions!
Okay.
Yeah! And go Premier Bet!
Thank you so much.
Karibu.
Hello. Mambo vipi?
Poa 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 sana.
Uko na vibe kishenzi leo.
Vibaya mno.
Kipi ambacho kinakufanya uwe na vibe wakati Yanga wanaonekana leo wako wengi sana uwanjani?
Kwanza Yanga wako wengi wajiamini, na bila promotion ya Simba uwanja hawezi kujaa. Bila Simba Yanga hawana maisha.
Leo unadhani Simba itaibuka na ushindi wa bao ngapi?
Kwanza mimi natamani waibuke tena ushindi wa bao moja kwa sababu tuvunje miko ya Yanga. Yanga kwa hii season wamekuwa wako bora kuliko hata Simba kwa sababu wao NBC wako vizuri, lakini kwa kwingine wako vibaya, shirikisho vibaya, mapinduzi vibaya, kila sehemu vibaya. NBC wako vizuri, lakini ninatamani leo Simba wanifanyie jambo. Nywele zangu za rangi gani? Nyekundu. Nimevaa rangi gani? Nyekundu. Pochi yangu nyekundu kwa sababu Simba ushinda kuleta kama nyekundu.
Haina noma, shukrani.
Asante sana.
Kama kawaida, e bana, umemvaa Bernard Morrison, wakili msomi.
Kama kawaida ndugu yangu. Yeah.
Walikuwa wanasema wana Yanga ni kwamba ameiba gari South Africa. Sasa leo wanataka wamkamatishe. Wewe unasemaje?
Sio kweli, hizo ni fununu. Hizo ni fununu. Bernard Morrison ana sababu za kutokwenda huko, ndio maana hakwenda, lakini sio kwamba aliiba gari, hizo ni fununu kama ninavyokuambia.
Haya, kuelekea mchezo wa leo, kwa nini umevaa hii, umekuja na hii picha?
Kwa sababu ukiongea role model wangu kwenye kipande wa Simba, mimi huyu hapa ndo role model wangu. Kuna vitu vingi kavifanya ambavyo mpaka leo naivaa picha yake ndani hapa.
Leo vipi, una uhakika wa kuondoka na ushindi ama
Wanapigwa goli 3 bila kushika lolote wenyewe.
kwa nini unajiamini namna hiyo?
Kwa sababu kikosi kiko vizuri.
Kumbuka Yanga hawajafungwa mechi zote, leo ndo wanacheza na Simba sasa.
Yanga hajafungwa mechi yoyote kwa sababu kwanza alikuwa anacheza na timu za ndani kama Geita Gold, Kagera Sugar, Mtibwa Sugar na wengine wengine, lakini sisi tulikuwa tunapambana mechi za kimataifa. Kwa hiyo tunajiamini kwa hilo. Hamna, tuko pamoja kaka.
Mambo, ngoja nikoje hapa hapa. Mambo.
Poa.
Shwari.
Sawa.
Shwari.
Fresh aise.
Hapo usoni umepaka nini?
Ah, hiyo huo unga huo gypsum powder.
Gypsum powder hiyo.
Yeah.
Sasa leo mnacheza na Yanga, we Simba. Endapo ukifungwa hii rangi itakuwaje?
Ah, mimi naondoka nayo nyumbani, mi Simba damu.
Kitu gani ambacho uko unafikiria kabla ya kupaka uunga?
Hivi hivi.
Kwa sababu leo mnacheza na Yanga.
Naipenda sana Simba. Yanga mimi simuogopi. Mnyama si unajua akijeruhiwa kazi anayoifanya ndo nayemuonyesha leo.
Ngapi leo?
Ah, zimepungua tatu.
Wewe naomba niku mambo.
Poa.
Shwari.
Shwari.
Mzima.
Mzima.
Wakati unatoka nyumbani ulifikiria nini leo kuamua kuvaa jezi full za Yanga?
Najiamini nashinda.
Unashinda ngapi?
2 buyu.
Kipi kinachokupa wewe kujiamini namna hiyo?
Najiamini tu na timu yangu.
Leo kwa mfano tapu ukafungwa na namna hii utafanyaje?
Naondoka, mchezo kufungwa kawaida.
Kwa hiyo nadhani utaondoka na ushindi wa goli ngapi?
2 2.
Magoli? Magoli ya wafungaji?